UN security seat.
Let's now head to the coast, where Mijikenda elders have condemned the National Cohesion and Integration Commission for grilling Kilifi Governor Amason Kingi over remarks on land injustices he made during Madaraka Day celebrations. Now, the elders, drawn from the nine Kayas, say the move was meant to intimidate the governor, who was reminding people about the land historical injustices. Now, Kingi was on Monday grilled by NCIC in Nairobi following his remarks about the history of land injustices and maintained that he was explaining issues that were on record.
Tunavoya amani kwa hino tsi yehu kupatikana nipatikane.
Tulisikia hilo jambo kupitia kwa vyombo vya habari, nasi tukaona tuje ili tuwaambie kuwa maneno ambayo gavana aliongea kukumbusha wapwani. Ndio unaona tumekuja hapa tukaona kuwa kama yeye aliongea neno ambalo ni la umoja, kwa nini aende kuambiwa kuwa aliweza kuleta maneno ya kuchochea? Kwa hivyo sisi tunasema tume ya uwiano, ni vizuri wawite wazee na waweze kuongea na wapewe mwelekeo wa kuhusu haya mambo ambayo yanatokea au yanaendelea katika huu mambo wa pwani, hasa kwa Mijikenda.
Si mchochezi, hilo linatoka kwetu sisi, sio la gavana hilo. Gavana ametuwakilisha tu. Tunanung'unika sana na manung'uniko yetu anayasikia, na ndio maana akazungumza hivyo. Sisi wenyeji wa hii pwani.